Mwenyekiti, habari za sasa hivi?
Nzuri, habari za leo.
Salama. Hebu tuelezee jinsi ambavyo umeiona siku yenu hii ya wanawake.
Kwa kweli siku yetu hii ya wanawake imekuwa ni siku njema sana, imekuwa ni siku ya furaha kwa sababu wanawake, kama unavyojua, mwanamke ni kila kitu katika kanisa. Mwanamke tunaona kwamba tumepewa upendeleo fulani na Mungu. Kwa hiyo siku hii ya leo tumeona tumebarikiwa sana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wamama tumekuwa na furaha, wamama tumeshirikiana kwa ajili ya kuendelea kusonga na neno la Mungu, kumuinua Kristo.
Ndio, lakini sikukuu inafanyika mara moja tu kwa mwaka, unadhani inatosha?
Kufanyika mara moja kwa mwaka kwa sisi wanawake ambao tunapenda kutumika katika kanisa, tunaona haitoshi. Angalau hata ingefanyika hata mara tatu kwa mwaka, ili tuweze kuwa na muda zaidi wa kukaa nyumbani mwa Bwana na kutafakari na pia kujadiliana na wamama, hata wale ambao wenzetu bado wako gizani hawamjui Mungu, basi tunawaleta kwa ukaribu zaidi.
Sawa, lakini pia ni sikukuu ambayo imekuwepo, imeanza kuadhimishwa miaka mingi tu iliyopita. Unadhani kuna mabadiliko gani au kuna maendeleo gani tangu imeanza kuadhimishwa hadi hivi leo?
Mabadiliko yapo kwa sababu hata katika kanisa letu, kwa mfano katika umoja wetu hapa kanisani, kipindi cha nyuma wanawake walikuwa ni wachache sana, na pia umoja, wanawake wengi walikuwa wanafikiria kwamba ni kikundi kidogo cha kwaya. Lakini sasa hivi tunashukuru hata washarika mbalimbali ambao ni wanawake wenzetu tunawavuta, tunakuwa nao kwa ukaribu, na wenyewe pia wamependa kwa kuwa nao wanamtukuza Mungu.
Sawa, labda maswali mawili ya mwisho. Kwa watu wamekuwa wakiona wanawake kwamba hawawezi vitu vingi, hawawezi, wapo slow, mambo yao ni ya kuchelewa chelewa, yanachukua muda mrefu sana. Hebu tuambie kwenu hilo jambo likoje?
Kwa hilo nadhani ni dhana potofu. Wanawake tunaweza. Hata Biblia inasema ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake tumekuwa wa kwanza hata kumkimbilia Bwana Yesu pale kaburini na kukuta kwamba ameshafufuka. Utaratibu saa nyingine ni ule kutafuta kitu kiwe kizuri, sio kwamba hatuwezi. Wanawake tunaweza.
Na mwisho, una wito gani kwa wanawake sasa wa Ukonga na Watanzania wote kwa ujumla?
Wanawake wa hapa usharikani kwetu Ukonga pamoja na wanawake wote ulimwenguni kwa ujumla, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kuwa na ushirikiano kujenga mwili wa Kristo, tuendelee kushikamana. Panapokuwa na mapungufu, basi tuendelee kusogezana kwa ukaribu, na pia tuendelee kuvuta wale wenzetu ambao bado wako gizani. Kuna watu ambao hawamjui kabisa Kristo. Kwa hiyo sisi tunapokuwa chachu, tukitumika ipasavyo katika kweli na roho, na tukasomeka vizuri katika familia zetu na majirani na jamii kwa ujumla, tunajua kwamba wanawake watakuwa wengi, watajua kwamba kweli tunaenda katika ile kweli ya Kristo. Kwa hiyo wengi watamjua Mungu na roho zao tutaenda kuokolewa kupitia sisi.